Simba iko kwenye mbio za ubingwa, lakini kuna mchezo tafu ambayo tunacheza ugenini dhidi ya Lipuli ya Iringa. Unasemaje, tumejipanga nini kuhusiana na hii gemu ya Lipuli?
Kwanza kikubwa kama walivyosema, tuko njiani kuelekea Iringa. Kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama kwenda kucheza hii game na Lipuli ya Iringa. Lakini kikubwa kama tunachosema kwa slogan yetu ya Simba nguvu moja, tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua point 3 ili kuendelea kuongoza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Dhamira ya wana Simba, nia ya wana Simba, mmoja uliokuwepo katika Simba kuhakikisha mwaka huu kuchukua ubingwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini hatuwezi kuchukua ubingwa mpaka tuchukue point 3 muhimu kutoka kwa Lipuli. Iwe isiwe, mvua inyeshe, jua litoke, lazima tukachukue point 3 leo kwa kesho kwa Lipuli ya Iringa.
Jina maarufu hilo, mtu apotee, mshabiki mkubwa wa Simba. Leo kwanza ukuvaa jezi, sijui umeweka kwenye begi. Unauzungumziaje mchezo dhidi ya Lipuli ambapo mchezo na Mtibwa tulipata ushindi kwa tabu? Vipi mchezo wa Lipuli unauzungumziaje? Itakuwa kama ya Mtibwa au?
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kuanza safari hii kuelekea Iringa. La pili, napenda kuwashukuru wana Simba au tujishukuru sisi wenyewe wana Simba kwa kuwa tunaenda kuisupport timu yetu, kwa sababu safari ni hatua na kuna mambo mengi ambayo yapo. Dhamira yetu mwaka huu ni kupata ubingwa, si vinginevyo. Iwe mvua iwe jua, sisi Simba ya kwetu na tumeipenda wenyewe. Kwa hiyo basi kiu yetu ni ubingwa. Kwa hiyo swala la kuchukua ubingwa halina maswali, kwa sababu kama unamsukuma mlevi akiwa kalewa, ni maana ni mwepesi kuanguka, ndio sawasawa na Lipuli ya Iringa.
Simba ya sasa hivi kiukweli kabisa hatuwezi kuwa na mashaka dhidi ya yoyote. Watu wote wanajua, mashabiki wa Yanga wanajua kwamba Simba hadi sasa hivi hajapoteza hata mechi moja. Tuliosuruhu tu ndio imekuwa hiyo. Ina maana inatumaanisha kwamba Simba sisi kwenye tasnia ya soka kuna usemi unasema matokeo matatu, lakini Simba ina matokeo mawili hadi hivi sasa. Na gemu tulicheza na Mtibwa ngumu, lakini tumejipanga vizuri kwenda kuivamia Lipuli. Lipuli hatotoka. Yaani mvua inyeshe iwe jua, Lipuli hatotoka. Kwa hiyo tuna hakika kabisa dhamira yetu na nia yetu, hata tukiangalia wapinzani kabla ya mechi yao tarehe 29, hivi sasa hivi ukiangalia wapinzani wapo kwenye milioni 600 wamepata, ndo furaha yao, lakini faraja ya kukimbizana na ubingwa hawana kabisa. Kwa hiyo na hakika tukishinda mechi tatu zijazo, Simba atakuwa bingwa official kabisa bila kipingamizi. Kwa hiyo Simba ya sasa hivi hakika kabisa Simba huyu hanyatiwi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tufike salama nani Iringa, tuweze kuchukua pointi tatu muhimu, yani tukajiokotee tu, kwa sababu tunaokota sasa hivi kama dodo chini ya mnazi ambayo hutarajii kulikuta dodo pale. Asante sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.